Sifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Dada Wadogo Media, leo ni sherehe ya miaka 100 ya ndugu wa Kapuchini tangu waingie Tanzania. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya uinjilishaji huo ambao wameufanya tangu mwaka 1921 mpaka kufikia mwaka huu, mwaka wa 2021. Leo niko na ndugu mmojawapo wa Kapuchini, basi atatueleza machache kuhusu siku hii ya leo. Ndugu, amani na salama.
Amani na salama dada.
Habari ya kwako?
Habari yangu ni nzuri kabisa.
Unaitwa ndugu nani?
Mimi naitwa ndugu Raymond Mwakibinga.
Aha. Ndugu, leo labda siku hii ya leo unaongeleaje kuhusu jubilei hii ya miaka 100 ya shirika lenu?
Kwa kweli mimi naiongelea siku hii kama ni siku kuu na kubwa sana kwa sababu inaonyesha safari yetu nzima ya uwepo wetu katika taifa hili la Tanzania na hasa kwa utume wetu, na kuna mafanikio mengi ambayo yamepatikana. Kwa hiyo hayo yananifanya niwe mwenye furaha, niwe kuona kwamba kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo.
Asante sana ndugu. Je, labda unakumbuka wewe ni mwaka gani ambao umeingia shirikani na umeweka nadhiri na umekuwa kiasi fulani katika swala zima la umisionari hapa Tanzania?
Ya, mimi safari yangu ya wito kama ndugu Mkapuchini ilianza miaka ya 1997. Kwa hiyo baada ya hapo mwaka 1998 nilianza hatua ya awali ya malezi, yani ukandidati. Mwaka 2000 nilijiunga na hatua inayofuata ambayo ni ya unovisi kule Mahenge Kasita. Na mwaka 2001 Januari tarehe 14 nilifunga nadhiri za kwanza kama ndugu Mkapuchini wa shirika hili. Na baada ya hapo nimeweza kuhudumu sehemu mbalimbali na nimeweza kushuhudia ndugu zangu mbalimbali ambao wamejiunga katika shirika, na kwa kweli imekuwa ni kipindi kikubwa cha furaha, cha mapendo na kuona kwamba nimeingia sehemu sahihi na nimeitwa kuishi haya maisha ya udogo kama ndugu mdogo Mkapuchini.
Asante sana ndugu, nashukuru. Unawaambia nini vijana katika ulimwengu huu wa sasa hivi? Je, wengine manake hawapendi kuingia utani, labda wanaona wanapoteza muda. Kwa kwao unaonaje, unawaambiaje vijana?
Mimi ninawaambia vijana wajiunge na utawa kwa sababu katika huku tunapata wasaa mkubwa wa kukaa karibu na Kristo na kuitumikia jamii, kwa kuwa katika kuishi maisha ya utawa tunaweza kuwa na taifa lenye watu ambao wanamcha Mungu, wanaogopa na wanamtumikia kikamilifu. Kwa hiyo mimi ninawahimiza vijana wasiogope. Maisha haya ya kitawa ni maisha ambayo yanaleta amani, yanaleta faraja na pia tunapata wasaa mwingi wa kuwa raia wema. Kwa hiyo utawa ni zawadi kubwa kwa mtu ambaye anataka kuyaishi. Na amsikilize Mungu, kwa sababu sio sisi tunaojiita, ila yeye Mungu anayetuita ili tuishi haya maisha. Kwa hiyo kama unasikia sauti ya kuwa mtawa, usisite, sikiliza, itika, uishi. Karibu. Maisha ya Wakapuchini ni maisha mazuri, yana changamoto, lakini ni maisha ambayo kama umeitwa utafurahia na utaishi na utatumikia. Na ni shirika la kimisionari, unatumwa mbalimbali. Sasa hivi tunaenda maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje. Tuko huko Marekani, tuko Afrika Kusini, tuko Malawi, tuko Zambia, tuko Papua New Guinea. Kwa hiyo ni shirika la kitume kama alivyo baba yetu mwanzilishi wa shirika hili Mtakatifu Francisco wa Asizi, kwamba tunatuma kuweza kuipeleka Injili kwa watu maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wajiunge na utawa kwa shirika la Wakapuchini na mashirika mengine, kwa kuwa kukaa katika Kristo kuna raha. Mnaniona mimi mwenyewe nimefurahi. Asante sana.
Asante ndugu, nakutakia sherehe njema ya miaka hii 100 ya shirika lenu. Asante sana.
Amina, asante. Na mimi nashukuru sana hasa kuwa pamoja nasi kwa kipindi hiki ambacho tunashiriki, tunamshukuru Mungu kwa pamoja na ninyi kama dada zetu wadogo. Kwa kweli ni watu ambao mmekuwa tegemeo letu, na kwa kweli tumekuwa tukiisongesha Injili pamoja. Ni faraja na ni furaha na amani kuwa nanyi katika utume, katika kumwelekea Kristo.
Asante sana ndugu, nashukuru.